Habari yako mzee?
Salama vile saizi.
Salama kabisa. Jina lako tafadhali?
Mimi kwa jina naitwa Babu Sande.
Babu Sande.
Yeah.
Kwenye hili tawi la Yanga ni kiongozi?
Mimi hapa ni mjumbe.
Ni mjumbe.
Ni mjumbe ni wa kamati ya utendaji ya tawi.
Babu Sande, habari iliyopo kwamba kuna tawi la Manzese ambalo limeandika barua kwenye uongozi wa Yanga kuondolewa kwa baadhi ya wajumbe na hilo limefanywa kazi. Kwako wewe hapo, tukizungumzia kwa upande wako wewe kama mwanachama wa Yanga, kama mwana Yanga na mpenzi wa Yanga, unalizungumzia vipi kwanza?
Mimi kama kuna mtu niliandika barua kwenda kwa uongozi kwamba akawataja baadhi ya viongozi kwamba hawa ndio wanatuvuruga Yanga, hawastahili nini kuongoza. Kwa mimi kama yupo mtu yoyote alikuwa yuko sahihi, kwa sababu Yanga sasa hivi hatutaki mambo ni ya vurugu. Mfadhili wetu ametufadhili kwa roho njema, anatoa pesa zake kwa nguvu na kwa mapenzi makubwa ni ya timu yake. Sasa kama atatokea kiongozi yoyote atahujumu, basi huyo kiongozi sisi atakuwa nini, hatufai, bora tu nini achie ngazi aondoke zake mbele.
Lakini licha ya hivyo kwamba ili vulumai unaloliona wewe kwako, kwamba unahisi je, itakuwa ni muda sahihi wa hiyo barua kupelekwa kwamba itaweza kuponya vidonda na kuweka hali sawa?
Haina shida, kwa sababu ni walioondoka ni wajumbe, ni ambapo hawasaidii hata mia klabuni. Wao tu ndio ni wanakula zile hela za Yanga. Kwa hiyo kuondoka wale wako sahihi kabisa.
Babu Sande, klabu ya Yanga tunaona kwamba mwezi wa tano kwamba ilitabiliwa na kusema kwamba mengi mazuri yatajitokeza, na kwa kipindi hichi kilichopo unafikiri pengine labda mwezi wa tano huo ukifika tutaona mazuri zaidi ama bado hali itaendelea kuwa hivi hivi?
Mazuri yanakuja. Ni bwana GSM amefatwa na kaandikiwa barua na uongozi kwamba arudi nyuma roho yake, kwamba ni aweze ni kutufadhili kama vile mwanzo. Nahisi au nadhani kwamba kishakubali hilo swala. Kwa hiyo yule mtu amekuja ni kutuletea mambo mazuri katika klabu yetu sisi ya Yanga. Kwanza nataka ni kujenga uwanja, nataka ni kujenga ni komplesi, bana. Kwa hiyo yule ni mfadhili wa haki, lakini sio hawa ni wajumbe wetu waliojiuzulu. Hawa tena mimi kama mimi hawa ningekuwa na mamlaka, yani ndio ningewavua kwa wanachama kabisa waondoke zao.